Kuna goli 4 zilikuwa zinaonekana na moja ilikuwa linacheza cheza. Tukampasua mtu goli 5. Mpaka dakika tukachukua pointi 3 na goli 5 tukapiga. Sasa hicho kitu wasione ajabu Yanga Afrika kumpiga Mwarabu hapa uwanja Benjamin Mkapa kwa leo. Yanga wako vizuri na Yanga wamesajili, sio wamesajili kwa kubahatisha, wamesajili timu ya kucheza klabu bingwa na wachezaji wa gharama. Injinia Hersi, Mheshimiwa Rais, kafanya kazi nzuri na na imani dirisha kubwa watakuwa wachezaji zaidi hawa, tutasajili tena wachezaji wakubwa wa thamani ya hela nyingi tutasajili, sababu sisi tuna imani kubwa mpira leo lazima tupasue, kwa sababu leo ndio fainali ya Yanga katika klabu bingwa. Tunataka kuonesha rekodi ya mpira wa Yanga Afrika katika leo sisi na hawa jamaa zetu wale tuletea undundu kule. Sasa sisi tunataka kuwamaliza wao hapa. Hilo swala sio la ajabu katika Yanga. Yanga timu, na kama timu iko na watu, watu ndio sisi kina Mzee Mpili. Hilo swala halitowezekana. Sisi hawa tupasue, hawezi, tunawapiga tu.
Kipi kinakupa nguvu ya kusema hivyo mzee wangu?
Naam.
Kipi kinakupa nguvu ya kusema hivyo hawa hawawezi?
Na imani timu yangu nzuri, sina wasiwasi, kwa sababu timu inapoteleza inaweza ikaharibika. Ndio maana kule mpira umepiga mwingi, lakini waliharibu mpira. Fahamu, wakatufunga. Lakini mimi na imani leo hapa hawa watoki, tunawapiga. Na hilo swala wajue.
Mchezaji
Pamoja wao wamesaidiwa na Simba, lakini wakae wajue. Manake Simba umpira na uangalia kama wa kwake. Yanga hapati kupoteza. Lakini tunasema watapata aibu wao kwa uwezo wa Allah. Watapata aibu wao. Sisi hatuna usaliti kwa wao. Sisi tunatizama game yetu. Na leo tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na imani kubwa tunachukua pointi bila wasiwasi.
ndio.
Basi.
Mchezaji gani ambaye unamtegemea atafanya makubwa leo?
Wachezaji wa Yanga Afrika waliokuwa fadi ya mbele hakuna anayeeleweka.
Ndio.
Ukimuingiza ukimuona kule kuna Pacome, kuna Aziz Ki, hao wote ni maseka wazuri.
Aziz Ki. Ndio.
Kuna mwingine yule mtoto anamuita Maxi, huyo mtoto mzuri bila tatizo. Si hatutegemei mchezaji mmoja. Pale kuna full squad akina Mzize, hao watu hatari. Unaweza kuona ajabu leo watu wakashangaa. Yanga Afrika hii ingine ndio ninachokwambieni nyinyi waandishi wa habari, mnapenda kuchukua maneno yangu Mzee Mpili, nendeni mkayatoe. Nasema leo saa 1 sisi tuna uhakika mpira tutawapasua tu.
Shukrani sana.
Basi ndio hiyo.